Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Natumai unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Naam, wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wameandamana nje ya majengo ya bunge la kitaifa kukosoa mchakato wa kuwabandua ofisini makamishna wanne ambao walienda kinyume na uamuzi wa matokeo ya urais yaliyotangazwa na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati. Wakiongozwa na rais wa bunge la mwananchi Kelvin Okoth Otieno, waandamanaji hao wameapa kufanya maandamano kila siku dhidi ya mchakato huo unaolenga kuondoa naibu mwenyekiti wa IEBC Juliana Cherera pamoja na makamishna wengine akiwemo Irene Masit, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya. Aidha, wakati huo huo, Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa upinzani dhidi ya kufanya maandamano yatakayoathiri shughuli za kawaida za mwananchi. Akizungumza mapema hii leo, Rais Ruto amekiri kwamba anatambua jukumu la upinzani ila itakuwa haina maana iwapo maandamano hayo yataathiri shughuli mbalimbali za Wakenya. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii kwamba muungano wa Azimio la Umoja ukiongozwa na bunge la mwananchi chini ya rais wao Calvin Otieno wako tayari kuandaa maandamano na ambayo endapo tu makamishna wanne wa IEBC wataweza kubanduliwa kutoka ofisini. Achilia comment kwako pale chini, na vilevile kama hujashare make sure una share, na vilevile kama huja subscribe make sure una subscribe ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia ndani ya Bambika TV 254.